Mafunzo haya yalilenga kuwajengea uwezo na uelewa wa majukumu mlionayo kwa nyadhifa zenu mlizoteuliwa na Tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa, na kwamba baada ya nyinyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika mafunzo haya, elimu na ujuzi mlioupata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote mliofundishwa. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani, na kanuni zilizotungwa chini ya vipengele vya sheria hiyo vinavyohusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwa sasa tupo kwenye maandalizi ya awali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata waandikishaji kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye vituo vyote. Niombe tu kwamba wananchi wote wa Ulanga wenye sifa za kujiandikisha wajitokeze kwa wingi, kwa maana ya kwamba hii ndio fursa pekee ambayo wamepewa kwa ajili ya kujiandikisha ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao. Zoezi hili lina umuhimu mkubwa sana kwa wananchi wote wenye sifa za kujiandikisha kupiga kura, kwani ukikosa fursa hii hutopata haki yako ya kimsingi ya kupiga kura.
Zoezi hili linaenda sambamba na kuandikisha wapiga kura wapya. Wapiga kura wapya kwa tafsiri ya wale waliokuwa hawajajiandikisha kwa miaka ya nyuma, lakini pia na wapiga kura wapya ambao wameshajipatia sifa mpya ya miaka 18 na kuendelea. Lakini pia zoezi hili litahusisha uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya kuboresha na kuweka vizuri taarifa zao ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani kwa mwaka huu 2025. Nipende kuwataarifu kwamba vituo vitakuwa wazi saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Waende wananchi wote wakajiandikishe, wakaboreshe taarifa zao ili waweze kujipatia sifa za kikatiba za kuchagua viongozi wanaowataka.
Shukrani sana.
Asante.